Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Magonjwa tumeumbiwa binadamu, wanyama, mimea na viumbe vyote ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo basi, ndani ya makala yangu ya leo nitakwenda kuelezea moja kati ya magonjwa makubwa na maarufu ambayo yanasumbua sana hapa katika ulimwengu. Nitakwenda kuelezea kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Hivyo basi, subscribe kwa kubonyeza button yenye alama nyekundu na kengele pembeni yake ili kupata info zote zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix. Ugonjwa wa kisukari. Kisukari ni nini? Kisukari ni ugonjwa ambao unasababishwa na ongezeko la kiwango kikubwa cha sukari mwilini. Aidha, kongosho imefeli kutengeneza insulin ya kutosha, ama mwili kama mwili unashindwa kutumia insulin iliyokuwepo ndani yake. Najua unajiuliza maswali mengi kuhusiana na nini maana ya kongosho, nini maana ya insulin. Ni hivi, kongosho ni mfumo ambao unatumika katika mmeng'enyo wa chakula, ambapo insulin ni hormones ambazo zinazotumika katika kuweza kuruhusu mwili kutumia sukari yake, aidha kuchukua kutoa katika damu kupeleka katika misuli. Mnamo mwaka 1921 kurudi nyuma, wagonjwa wa ugonjwa wa kisukari walikuwa wakikaa kwa muda mfupi na kupoteza maisha baada ya kupata ugonjwa huo. Lakini ilipofika mwaka 1922 kwenda mbele, wagonjwa wa kisukari walikuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu wakiwa na ugonjwa huo. Marekani inakadiriwa kuwa watu milioni 16 wanaishi na ugonjwa wa kisukari, ambapo kwa kila mwaka watu 800,000 wanapata ugonjwa wa kisukari. Twende tukajionee aina tatu za ugonjwa wa kisukari. Aina ya kwanza ni pale ambapo kongosho inashindwa kutengeneza insulin ya kutosha mwilini. Aina ya pili ni pale ambapo insulin inakuwepo lakini mwili unashindwa kutumia insulin iliyokuwepo ndani yake. Aina ya tatu hii inawakuta sana mama wajawazito, ambapo insulin inakuwepo ndani ya mwili lakini inakuwa haitoshelezi kwa mahitaji ya yeye na mtoto. Dalili za ugonjwa wa kisukari. Namba 1, kupungua kwa uzito wa mwili. Namba 2, kukonda. Namba 3, mgonjwa wa kisukari anakuwa anashikwa na kiu kingi, anakuwa anatamani kunywa maji muda wote. Namba 4, mgonjwa wa kisukari anakuwa ni mchovu mara kwa mara pasi na kufanya kazi. Namba 5, ngozi ya mgonjwa wa kisukari inapungua nuru, inakuwa kavu muda wote. Na namba 6 ni kukojoa mara kwa mara. Hii inakuwa hata kama akiwa hajanywa maji mengi ama hali ya hewa kubadilika, mgonjwa wa kisukari akiwa na ugonjwa wa kisukari, kukojoa kwake inakuwa ni mara kwa mara na maumivu yanayopatikana ndani ya kibofu. Madhara ya ugonjwa wa kisukari. Mgonjwa wa kisukari endapo akishakuwa na ugonjwa wa kisukari, kuna madhara ambayo anakuwa anayapata yenye kuhatarisha maisha yake. Namba 1 ni kupungua kwa nguvu za kiume. Mgonjwa wa kisukari akiwa ni mwanaume, nguvu zake za kiume zinapotea. Namba 2 ni kupoteza nuru ya macho, ambapo inapelekea mgonjwa wa kisukari mwishowe kuwa kipofu. Namba 3 ni mshtuko wa moyo. Namba 4 kuharibika kwa moyo. Moyo unakuwa muda wote unalipuka, muda wote unakuwa unakwenda mbio. Namba 5 ni kupatwa kwa vidonda ambavyo haviponi kwa haraka. Mgonjwa wa kisukari akiwa na ugonjwa wa kisukari anakuwa anapata vidonda ambavyo haviwezi kupona kwa haraka na mwishowe kupelekea kukatwa kwa viungo. Namba 6 ni kupatwa kwa ganzi katika miguu wakati wa kutembea. Hilo ni tatizo ambalo linawakuta watu wengi sana wenye ugonjwa wa kisukari, na hayo ndo madhara ambayo anayapata mgonjwa wa kisukari endapo akiwa katika dalili zake za katikati na za mwisho. Sababu ambazo zinazopelekea ugonjwa wa kisukari: maradhi ya presha, umri mkubwa, unene uliozidi, kutofanya mazoezi mara kwa mara, utumiaji wa pombe, sigara, na hizi za mwisho huwa ni kurithi, aidha kutoka katika familia au ukoo. Ugonjwa wa kisukari unatibiwa kwa njia zifuatazo: aidha kwa kutumia dawa ama kubadilisha mfumo wa maisha ambayo mtu anaishi. Chakula gani anashauriwa kula mgonjwa wa kisukari ama mtu mwenye ugonjwa wa kisukari? Mgonjwa wa kisukari anashauriwa kula chakula chenye wanga, mfano wali, ndizi, dona, ila haihitajiki kula kama sembe, sherisheri, viazi vitamu kwa sababu vina uwezo wa kuongeza kiwango cha sukari mwilini mwake. Aina ya pili, kula vyakula vyenye protini, samaki, kuku laini, isipokuwa tu katika vyakula ambavyo vyenye asili ya maharage haihitajiki kula njugu mawe. Aina ya tatu, mgonjwa wa kisukari anatakiwa kula mboga mboga za majani, spinach, tembele na mengineyo mengi. Na hizo ndiyo kati ya vyakula ambavyo anahitajika kula mgonjwa wa kisukari. Mambo gani ya kuzingatia mgonjwa wa kisukari? Anahitajika kufuata miko, kubadili mfumo wa maisha na kuishi kwa kufuata maelekezo ya daktari, kufanya mazoezi mara kwa mara na kujikinga na mambo ambayo hayastahiki kwa mgonjwa wa kisukari. Nadhani umejifunza mengi sana kuhusiana na gonjwa zima la kisukari. Hivyo basi, subscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata mambo mengi ambayo tutazidi kukujuza kila siku. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix.